Uchebe, tuanzie hapa. Mtani wako mnyama Simba asubuhi ya leo amesafiri kuelekea kule Zanzibar kwa ajili ya mchezo wake wa fainali. Namna ambavyo ulivyotazama mbungi kule Morocco na Simba amerejea nyumbani.
Mapinduzi Cup amecheza, Muungano amecheza, nusu finali amecheza, ni mgeni.
Kwa huoni haja ya Simba kuwahi mapema?
Naona ni matumizi mabaya ya fedha.
Au Uchebe?
Kabisa. Kabisa. Sioni sababu ya Simba kuwahi. Angeendelea kufanya mazoezi pale Bunju. Kwa sababu hana nafasi ya kuwa bingwa. Hana nafasi ya kuwa bingwa Simba. Nisikize vizuri madam. Simba hana nafasi ya kuwa bingwa. Mchezo uliochezwa pale Morocco umeisha. Kapigwa chuma mbili, no shoot on target, anakuja Amani Stadium, anamalizwa tena, anapigwa hata chuma si chini ya pili. Mimi nawaambieni ni hifadhi mimi Uchebe Yanga. Hifadhi maneno yangu mimi Uchebe Yanga. Simba hana nafasi ya kumfunga RS Berkane. Hata tungeuawa Watanzania nusu wakafukiwa pale, Simba awe bingwa hawezi.
Uchebe, mpira dakika 90, lakini kumbuka hilo, na mpira ni mchezo wa makosa.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Tunapozungumza mpira tuzungumze mpira. Tunavoleta porojo tulete porojo. Simba hii siipi nafasi hata 1% ya kwamba Simba anaweza kawa bingwa. Kwa sababu tunatazama aina ya wachezaji anaoenda kukutana nao na tunatazama aina ya timu anayoenda kukutana nao ina sifa ipi, iko kwenye kiwango gani. Tazama uwezo au performance ya wale wachezaji wa RS Berkane walioonyesha dhidi ya Simba pale Morocco. Even if tunatambua RS Berkane kwenye hii michuano hajapoteza mchezo wote. Karuhusu goli mbili tu, na hizo goli mbili ameruhusu away Constantine pamoja na ASEC Mimosas. Sawa? Je, tunakuja kuangalia wakati anacheza na Constantine alikuwa ameshashinda nyumbani goli 4. Anaenda kumalizana na Constantine pale kwao Algeria. Sawa? Anaruhusu goli moja. Mwisho wa siku akasema haina sababu ya kutumia nguvu nyingi wakati tuna mchezo kwenda robo finali. Na hiyo michezo inatakiwa tufike finali. Hebu tu relax, tulinde. Wakarudi wakapaki basi. Hakumruhusu tena Constantine kuanza kushambulia. Mtazame alivyocheza na ASEC Mimosas. Ukiangalia sifa alizocheza kwenye michezo yake yote, anakuadhibu dakika ya kwanza, dakika 15 za mwanzo. Akikukosa atakutafuta dakika 15 kabla akijaisha kipindi cha kwanza. Akikukosa kipindi cha kwanza dakika 15, kipindi cha pili atakutafuta. Akiona amekushinda anakutafuta mwishoni tena. Anakuwa anahakikisha wewe anakupa dakika 30 tu za kucheza mpira. Na ndio maana alikutana na Simba. Within dakika 15 alipiga goli ngapi?
Mbili.
Shoot on target 2 na goli 2. Shoot on target 2 na goli 2. Sifa za mtu bingwa anakuwa hivyo. Anacheza mpira wenye malengo. Anacheza mpira akikwambia na uhitaji ubingwa. Anakuelekeza kabisa na uhitaji ubingwa kwa namna yoyote. Unataka utaki lazima utoe.
Lakini Ahmed Ally anakuambia Berkane anaenda kuzitapika goli mbili.
Mimi nataka niwaambie kwamba msemaji wa Simba Ahmed Ally ni sawa na muuguzi anamuuguza mgonjwa. Hawezi akamwambia wewe ni wakufa, unanichosha kuja hospitalini. Bali atakwambia wewe ni wakupona, muda wote utarudi barabarani. Umenielewa? Yule anauguza wagonjwa, wagonjwa wako huko. Hawa mashabiki wao hawajitambui. Wanahitaji wapingie darasani wapewe elimu. Leo hii unakuja unaleta eti kwamba kama Al Masry alinipiga goli 2, nikaja Benjamin Mkapa nikapindua na nikavuka. Alivuka kwa special penalty. Umenielewa? Anachomoa zile goli 2. Muangalie Al Masry alikuwa kwenye level gani? Al Masry ni mgeni kwenye hii michuano. Ndio kwa mara ya kwanza kacheza robo finali. Na robo finali kacheza na Simba. Simba kamletea figisu Benjamin Mkapa. Sio ule uwanja sababu ya kufungiwa, sio kwa sababu alicheza na Al Masry. Kulikuwa na sababu nyingine nje ya pazia. Umenielewa? Ule uwanja uliharibiwa na watu wenyewe. Makolo wenyewe ndio walihusika kuharibu ule uwanja. Ndio maana nusu finali Nusu fainali CAF akasema Simba mtatumia Morocco pale Zanzibar, Amani Stadium. Na kutoka hapo akaambiwa moja kwa moja uwanja wenu mpaka fainali ni Amani Stadium.
Kumbe waliambiwa mapema.
Waliambiwa mapema. Ila kilichofanyika kwa sababu wale viongozi wa Makolo ni wezi wa mtandaoni, wakatengeneza namna ya kujipatia fedha kutoka kwa wadau wa mpira.
Wewe umeyatolea wapi Uchebe?
Mimi nayajua. Wale viongozi wa Makolo ni wezi, wakaamua kutafuta namna ya kupata fedha kwa kiwango, kwa njia yao binafsi. Ndio maana wakaweka ule mchezo kwamba utachezeka Benjamin Mkapa, wakati walikuwa wanajua mchezo kuanzia nusu fainali mpaka fainali itatumika Amani Stadium Zanzibar. Wale ni wezi.
Unamwona mnyama akitakata katika uwanja wa Amani?
Sioni hata 1% Simba siwezi kumpa. Hata 1% nakataa. Mimi Uchebe Yanga nakataa. Nikisema Simba nampa hata 5% au 1% nakuwa nimeanza kupenda mpira jana. Naanza kupenda mpira jana. Simba sioni akitamba dhidi ya RS Berkane. Sioni. Mimi nataka nikwambie Simba atakachokifanya ataingia kwa makeke. Ndani ya dakika za mwanzo anataka kumfunga RS Berkane, kumtoa mchezoni. Ndipo atakapopata RS Berkane nafasi ya kutumia counter attack na kumwadhibu tena pale pale Amani Stadium.
Vipi ikitokea mnyama anachukua kombe utashangilia?
Haki ya Mungu nataka nikwambie, ikitokea Simba ikitokea amemfunga RS Berkane na katawazwa kuwa bingwa, mimi Uchebe Yanga nitolewe Dar es Salaam nirudishwe kijijini kwetu Ludewa.
Sasa mbona kama watakuwa wamempiga chura teke?
Mimi nawaambia je, Simba hii ikifanikiwa kumfunga RS Berkane na kawa bingwa, mimi sistahili kuwepo Dar es Salaam, nitolewe nirudishe kwetu Ludewa kwenye kabila la Wapangwa, nikaendelea kuishi huko. Sistahili tena kuzungumza mpira. Simba ametamba na rekodi ya kwamba atoki mtu Benjamin Mkapa au huko nyumbani anapokuwa nyumbani kwenye hatua au level ya makundi. Tafuteni rekodi hiyo. Simba anatamba atoki mtu nyumbani akiwepo kwenye hatua ya makundi. Simba wa makundi anakuwa anakutana na timu tayari imeshaikata tiketi ya kucheza robo finali. Ana sababu gani ya kuletea upinzani? Sifa ya mtu mkubwa anacheza kikubwa zaidi.
Lakini Simba paka anafika fainali naye si ni mkubwa na amecheza kikubwa.
Nataka nikwambie ili ujue kutofautisha. Yanga wakati anacheza shirikisho mpaka anafika fainali na USM Alger. Tazama kuanzia robo fainali. Alianzia Nigeria, anacheza na Rivers United. Alimmaliza Rivers United kule kule kwa goli 2. Anakuja Benjamin Mkapa karelax katoa sare bila kufungana. Simba Yanga anafuzu kwenda nusu fainali. Nusu fainali anakutana na timu kutoka South Africa, Marumo Gallants. Anampiga Benjamin Mkapa goli 2, anamfuata South Africa anampiga goli 2. Umenielewa? Tunakuwa na aggregate ya goli 4, tunaenda fainali. Fainali tulifanya makosa ya kibinadamu. Khalid Aucho hayupo mchezoni, anahukumiwa kwa kadi 3 za njano. Umenielewa? Tunamkosa kiungo bora, low midfielder ambaye tulikuwa tunamtegemea. Yanga ingekuwepo na Khalid Aucho kipindi kile, yuko kwenye mchezo. Yanga tulitakiwa tumalize mchezo Benjamin Mkapa. Tunatolewa hapa kwa sababu ya kikanuni kwamba tumeruhusu goli 2-1 Benjamin Mkapa, tunaenda kwao within 7 minutes tuna score goli. Umenielewa? Shabani Juma anafunga. Mnasahau? Tunaonekana sisi mpaka tunacheza finali tumescore goli ugenini. Simba mpaka anafika finali leo hii kuanzia robo finali, nani amempiga amepata goli ugenini? Nani kati ya Simba na Yanga ukiangalia kwenye hiyo level hii kombe ambapo tungekuwa tumeweka leo ndo mzani. Nani alikuwa anacheza kibingwa anataka ubingwa? Nani? Simba na Yanga leo mngemweka hapa. Nakuuliza.
Wote walicheza kibingwa.
Ngoja. Simba robo finali amevuka kwa penalty. Tena kumtoa timu mbovu dhaifu ya kijinga intazamiki. Hivi Al Masry na Ken Gold na mtofautishaji? Al Masry yule wa Misri anashinda kwa penalty. Penalty zenyewe zinatolewa msaada na Mwamposa. Simba washukuru sana Wanyakyusa. Simba washukuru sana Wanyakyusa. Narudia tena. Simba mpaka hapa walipofika washukuru sana Wanyakyusa, wamewasaidia. Wanyakyusa wamemzaa mtoto anaitwa Mwamposa. Mwamposa amekuja kuivusha Simba mpaka leo anapoonekana.
Vipi dua zikitumika sasa, bebi mnyama?
Mimi nataka nikwambie, Dua na sala zangu kama Uchebe Yanga, dua na sala zangu zinaelekea RS Berkane. RS Berkane awe bingwa, kuheshimisha taifa la Morocco, kuheshimisha taifa la Morocco. Na ofisi za mwenyekiti wa vilabu barani Afrika ziko Morocco. Itakuwa ni fedheha kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika aone kombe linapotea, alirudi pale Morocco kwenye ofisi zake. Inakuwa ni aibu na ni fedheha. Kombe lirudi pale.
Uchebe, mbona kama sio mzalendo wewe?
Mimi mzalendo wa RS Berkane, watu wanaojua mpira. Kwa nini mnanilazimisha niwe mzalendo kwa mtu ambaye hajui mpira? Uzalendo ni nini? Tunapozungumza uzalendo, shabikia kitu ambacho unaona kinakupa matokeo chanya. Matokeo chanya yako RS Berkane. Ninaanzaje kumsupport Simba? Who told you? Mimi nishabikia Simba. Bora nitoke Dar es Salaam nirudi Ludewa kwetu kwa wapangwa kule nikaendelea kulima hata maharage.
Shukrani sana.
Yes, asante.
Asante sana.
Asante sana.